Mbunge hapa? Hamna mbunge hapa, mna boya mbunge, mnajua wabunge nyie? Shuka tuka. Ndugu zangu, mimi nitashuka hapa ama nisimamie hapa. Ni maalumu katibu wetu mkuu wetu Mheshimiwa Wenje, katibu mkuu Mjinga. Operation inajulikana kwa no reforms no election. Tumefanya mkutano Ngudu, sasa tunamalizia hapa. Leo ni siku ya 4 au ya 5 tuko barabarani, tunapulizia kunguni sumu. Kesho tutafanya Magu, tutalala Mwanza na baadaye Mwanza mjini. Tutaanza mkoa wa Mara kesho kutwa, baadaye tutakwenda mpaka Simiyu. Tarehe 19 twende mahakamani Dar es Salaam, tukakutane na mwenyekiti wetu ambaye yuko magereza kwa sababu ya kupigania haki. Watu wa Sumve, nimepita hiyo barabara, nimeona nyumba zenu, nimeona watoto wenu wengine wako peku, nimeona na wazazi wetu wengine wako peku wengi. Nimeona hapa ndo mjini kwenu, hapa ndo tauni yenu, si ndo tauni yenu hii? Si ndo tauni yenu? Ama kuna mahali pengine mnipeleke? Na nilipofika hapa tu nikamtuma huyu msaidizi wangu, nikamwambia wakati tunaongea, nenda mahali unichomee kuku mmoja, nasikia njaa toka asubuhi sijala, unifungie. Ameenda akaniambia, Sumve hicho kitu hamnaga. Ama kipo jamani, mimi nasikia njaa hapa, wapiganaji wasela peoples, naomba tuwe serious niongee. Nimeongea pale Ngudu na naongea hapa kwenu. Sijui kama mnajua nyie ni maskini, na kwa nini inatupa wakati mgumu sana kusema ili neno. Kizungu inaitwa kuclimatize ama kunormalize, yaani kwamba watu wamekuwa masikini mpaka wanafikiri umasikini ni sehemu ya uumbaji, na ndio sababu mmejenga misemo ya Kiswahili, aliyekupa wewe ndio kaninyima mimi. Hiyo ni misemo ya kipumbavu. Kusudi la Mungu kwa binadamu ni binadamu aishi maisha mema na maisha ya furaha, ndio kusudi la Mungu. Nimeangalia hii mbuga yenu hii inastawi mchele. Nchi hii nafikiri Mheshimiwa Wenje unaweza ukagoogle baadaye, ukija labda unaweza ukalisema kama utakuwa nafasi. Inaagiza mchele kutoka nje ili kulisha soko la ndani. Hizi mbuga hizi kungekuwa na serikali makini. Una benki ya kilimo ambayo inakopesha vijana pesa na ianze kuwadai baada ya miaka 6. Achana na hii mikopo, unakopa Januari unaanza kulipa Februari, utafikiri unauza madawa kulevya. Usingekuwa na vijana bodaboda, usingekuwa na mahali ambako pamezungukwa na majuruba ya mchele, lakini mji wenyewe ni huu kwa sura unaonekana. Angalieni watoto wetu, angalieni shule zao. Naposema shule zao namaanisha mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Nilikuwa nalala hoteli moja na mbunge wenu aliyekuwa hapa alifariki, Mheshimiwa Ndasa. Tumekaa naye. Sasa nishakuja hapa, lakini nafikiri sijawahi kuhutubia hapa. Sijawahi kuhutubia hapa. Labda pembeni pembeni huko pengine nimehutubia. Hebu angalia hayo majaruba yote ni utajiri. Ya kwamba ingefanyika empowerment, uwezeshaji wa kilimo cha mchele peke yake, usingekuta kijana wa Sumve anaendesha pikipiki barabarani. Mataifa yaliyoendelea, maeneo ambacho kilimo kinastawi ama kinakubali, ndio maeneo yanayotoa watu matajiri. Tanzania Maeneo ambayo kilimo kinakubali ndio maeneo ambayo kuna watu maskini. Tunaongozwa na watu wapumbavu kweli na wanaitwa CCM. Tumetoka Kagera kule. Kagera ni tajiri kwa hali yake, lakini ni mkoa wa 4 kwa umaskini ama wa 5 Tanzania. Kagera kuna ziwa. Hapa Mwanza nyie mna ziwa. Hapa na Kisesa ni kilomita 42. Maana yake nyie hapa na Mwanza ni kilomita chache sana. Kanda ya ziwa yote imezungukwa na maji, Sengerema, Magu, Nyamikoma huko kila mahali. Mna mifugo, lakini hakuna watu maskini vile vile kama watu wa kanda ya ziwa. Sasa ndugu zangu, muda wetu hautoshi, lakini umaskini mnaopitia, elimu mbaya, hawa watoto hawasomi hawa. Nawaambia ukweli wa Mungu, wanafundishwa kukariri tu hawa. Mimi mtoto wangu hawezi soma shule ya kata nchi hii, hasomi hizi shule hii, hasomi na hajasoma, kwa sababu nilishtuka nilipoona nikiwa mtoto, nilipokuwa naona waziri anasifia shule za kata alafu watoto wake anawapeleka shule binafsi, nikajua kuna kitu hapa. Na nikashtuka vile vile nilipoona waziri anasifia hospitali alafu mke wake anajifungulia Marekani, nikashtuka. Nikashtuka. Hizi shule zenu hao watoto wanaenda kufundishwa kukua, wanashikiliwa kwa miaka 7 wakue, wanaenda kufundishwa mambo ya ajabu kabisa. Baba na mama anakula, anakula wali na maharage, ndio wanafundishwa hayo mambo hayo, si ndio? Ama naongea uongo wanangu, si ndio? Mbuga za wanyama Tanzania ya kwanza ni Serengeti, ya pili ni Ngorongoro, Mikumi, Manyara, Selous, ndio hayo, si ndio elimu? Wakati mtoto wako anafundishwa habari ya mbuga za wanyama na baba na mama anakula, mtoto wa Kichina, mtoto wa Kizungu, mtoto wa Kijapani anafundishwa kufikiria. Na usipofundishwa kufikiria huwezi kuwa mbunifu, na usipokuwa mbunifu huwezi kushinda umaskini. Anafika la 7 anakutana na mtihani. Baba na mama alikuwa anafanyaje? A, wamelala. B, wanaoga. C, wanakula. Eti akijaza wanakula, unaitwa shule unaambiwa mtoto wako ana akili kuliko wote. Ama naongea uongo wapendwa? Si ndio? Na sisi ndo tumesoma hivyo, hata Mnyika amesoma hiyo, mimi nimesoma hiyo, sawa? Mimi mtoto wangu walikuwa wanasoma international school. Siku moja nikamkuta nje ya darasa, pembeni ya garden, nikagomba, nikauliza unafanya nini nje wewe? Akaniambia leo ni darasa la kujifunza kufikiria. Kwa leo tunatoka nje alafu tunakaa, unaambiwa ukae utulie ufikirie tu. Nikaambia unafikiria nini? Akaniambiwa nimeambiwa nifikirie chupa za plastiki zinaathiri vipi masuala ya tabia nchi. Mtoto wa darasa la nne. La nne. Siku ingine akaja akasema, na tukaandikiwa email na mwalimu, watoto wapige picha wakiwa wanasoma vitabu kwenye mazingira ya ajabu. Mazingira ya ajabu. Tukaanza kutafuta, watoto wengine wakapigia kwenye mti, kwenye mwembe, wakiwa kwenye gari, kwenye trekta. Nikamuuliza mwalimu mzungu, hii ina maana gani? Akasema tunawafundisha watoto kujua kwamba lazima kila wanapokuwa wana muda, wajue kwamba wana muda wa kusoma kitabu, kwa sababu kusoma kunaongeza maarifa. Ndio maana ukiwa airport ama kwenye basi, chunguza, mnasafiri kwenda Dar es Salaam, kama kwenye basi kuna mzungu, mzungu huwa anafungua kitabu anasoma, Mwafrika huwa anaagiza balimi anakunywa. Msingi wa maelimu tuliopewa. Sijui kama mnaelewa ninachowambia jamani. Sasa hii elimu anapewa watoto wenu. Hapa nyie wote hapa. Hapa wote hapa. Na hawa hapa na mimi. Tukipimwa hospitali sasa hivi wakaja wazungu wakapaki gari hapa. Nao mafande na OCD na OCS. Tukapimwa vipimo vya kuangaliwa damu na afya yetu.
Nyie wote mnatakiwa mlazwe mahututi, nyie wote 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 wote. Peoples. Mheshimiwa John Heche alikwenda Ujerumani akiwa mwenyekiti wa vijana, akajisikia kichwa kinauma nyuma ya sikio. Rafiki yake mzungu akampeleka hospitali. Alipompeleka hospitali aangaliwe tu, yani alienda kuangaliwa tu, wameanza kumpima wale wazungu wakabonyeza alamu ya hatari, yani unaona Heche anakufa. Na Heche alikuwa anajiona ni mzima. Maana yake nini? Fanyeni uchunguzi wazee wangu, kama mmeshazika mtu ameumwa kansa ama figo ama ini, siku ya kwanza alipoenda hospitali, hospitali zetu hazikuwa na vipimo vya kujua tatizo. Kila mtu aliyekufa na kansa nchi hii, mwisho wakati anazidiwa hospitali unakwenda, wametibu miaka, wanaangalia kila mwaka. Mwenyekiti wetu mstaafu wa Manyara anaitwa Magoma alifariki na kansa. Analalamika kila siku tumbo linauma, tumbo linauma. Kaambia nenda hospitali. Wanamtibu amweba kwa miaka 3. Mimi nikamwambia amweba gani haiponi? Nenda KCMC. Akaenda KCMC wakamwambia tunaona kama kansa, nenda Ocean Road Dar es Salaam. Kufika Ocean Road wanasema ni kansa, lakini tunaweza tukaitibu. Kumbe kansa yenyewe haikuonekana vizuri. Nikamwambia twende tukupeleke India. Tumempeleka India, wanamwambia kansa iko stage 4, imefika shingoni, una muda mchache wa kuishi. Huku alikuwa anatibiwa tumbo. Nyie hapa huwa mnatibiwa maradhi ambayo hamuumwi. Hospitali zetu zina dawa UTI, typhoid, malaria, labda na kichocho. Haya mambo yote, umasikini katika afya, umasikini katika elimu, umasikini katika uchumi. Leo watoto wote wa kiume kazi yao kubwa ni kuwa madereva bodaboda kwenye eneo ambalo wazazi wao wana zaidi ya eka 1000 za ardhi. Wote wamekuwa madereva bodaboda. Dada zetu huko mjini Arusha, Dar es Salaam, wote wanauza miili yao kwa shilingi 5000. Na nyie mnawaita malaya, msiwaite malaya, waombeni rehema. Wamelazimishwa na umaskini kufanya matendo. Sijui kama mnanielewa jamani, wazee wangu. Sasa haya mambo yanarekebishwaje? Chama hiki hakina mpango wa kwenda porini kupigana vita. Sio mpango wa chama hiki. Na ndio sababu tunazunguka kila mahali kuhamasisha wananchi waelimike. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Nimeenda lock up zaidi ya mara 100 kwa ajili ya kupigania watu. Nimekoswa kuuawa zaidi ya mara 3. Lissu yuko jela kwa ajili yenu. Hapo wote, Wenje huyo mwenyekiti wetu wa kanda, mdogo wake ameuawa kaka yake kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Hakuna mtu kwenye meza hii ambaye ana makovu ya kupigania watu. Ila nyie tunawapigania nyie, hakuna watu mnatia uvivu na kukatia tamaa kama nyie. Na wengine wanaogopa kuambia nchi hii haiuawi na CCM, nchi hii inauawa na wananchi waoga wanaoshindwa kusimamia haki zao. Wanaume na vijana wa nchi waoga. Ingekuwa ni uwezo wangu wote mngevaa madera. Waoga. Mnasema Lema tutauawa, tutapigwa. Papa alikuwa andamani, Papa amezikwa, utakuwa wewe. Usipokufa sasa utakufa siku moja. Ni heri binadamu akaishi miaka michache duniani, jina lake likabaki linaishi kwa haki na wema, kuliko miaka mingi ukatoweka kama mzoga, alafu ukaachia watoto nchi iliyojaa mashimo. Kuna siku tunakoenda, tusiposimama imara leo, hawa watoto watakuja kukojolea makaburi yetu, waseme huko nyuma tulikuwa na wazazi na mababu wapumbavu, waliona mambo yanaharibika hawakuchukua hatua. Mimi nafanya kazi hii si kwa sababu nataka ubunge. Mimi nafanya kazi hii sio sababu yoyote ile, ni kwa sababu nasema lazima nilipe bei. Nataka kuwa binadamu bora katika nchi yangu. Niseme nikiteseka kwa ajili ya haki, nikiteseka kwa ajili ya kutafuta ukweli, nasikia pleasure kwenye moyo wangu na thawabu yangu itakuwa kubwa mbele za Mungu. Nyie wananchi mnaleta usiku katika nchi hii. Sasa naomba ile mzigo wangu. Nini maana no reforms no election? Tunasema hivi, tukipata tume huru ya uchaguzi tutakuwa na uchaguzi huru. Tukipata uchaguzi huru kutakuwa na ushindani huru.
Kukiwa na ushindani huru kutalazimisha watu kufikiri. Sasa hivi uchaguzi wa Tanzania unaamliwa na polisi. Naongea uongo? Unaamliwa na wizi wa kura. Kwa vile unaamliwa na wizi wa kura, ndio maana wabunge wenu maboya. Boya ni kitu ambalo alijui kama anataka kuzama ama wabunge wote wa CCM ni maboya, boya wote. Maboya wote. Kazi yao bungeni ni moja tu, mama ameupiga mwingi, mama, mama, mama ameleta madawati, mama ameleta maji, mama, mama. Hamwasikii? Hamwasikii? Samia sio mama yenu. Samia ni mama yako wewe? Wewe mama, Samia ni mama yako? Wewe afande, Samia sio mama yako. Samia ni amiri jeshi mkuu wa nchi. Samia sio mama yangu. Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kila unachokiona, kama ni barabara kujengwa, ni reli kujengwa, hajengi Samia na familia yake, zinajenga kodi zenu. Ukimuona Majaliwa kapaka ile dawa ya kuweka rangi nyeusi, bwana nywele nyeusi na Majaliwa nyeusi kuliko hata tairi la gari. Ukiona nywele yake imeng'aa na yeye ameng'aa, ameng'aa kwa sababu wewe umelipa kodi. Ukipanda toyo unalipa kodi na hujui kama unalipa kodi. Ukichukua trekta ikakubebea mizigo unalipa kodi, kwa sababu mwenye trekta atakuchaji hela, alafu yeye ataingia sheli, atanunua mafuta kwa sababu ya ule mwendo ulionunua. Akinunua mafuta anakatwa kodi, kodi inakwenda TRA, TRA inakwenda hazina, hazina mnamlipa Samia mshahara. Hakila mayai Ikulu, Samia amenunuliwa mayai na watu wa Sumve. Ana pesa ya kuishi Ikulu, ni pesa yako. Lakini hao mabunge watakia mama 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 amepiga mwingi, mama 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 yenu huyo. Hamwasikii? Sasa naomba watu watano hapo. Naomba watu watano. Panda wapiganaji. Mama njoo, mama asante mama, njoo mpenzi, njoo, njoo mpenzi, njoo. Panda juu, panda juu kamanda wangu, panda juu. Panda juu. Ongezeka wawili kamanda njoo. Na njoo njoo, ongezeka wawili. Asante. Na njoo mpiganaji. Njoo njoo tu njoo, asante. Sasa mama njoo hapa. Wewe leo tutakutolea mfano, leo utakuwa Rais Samia kwa mfano tu. Baba Mungu, nakitakasa hichi kitambaa katika jina la Yesu. Haya, si unajua haya na wewe na nani haya? Si unajua? Mama vaa kitambaa. Sasa vaa vaa vaa. Sio asante, yani vaa vaa kichwani. Asante. Umaza amezigo. People. Tunaposema no reforms no election, kwamba kama hakuna mabadiliko ya uchaguzi. Nisikize wapendwa. Sikize wapenzi. Kama hakuna mabadiliko ya uchaguzi ya sheria za uchaguzi, hatungika na uchaguzi, maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake ni hii. Maana yake ni hii. Huyu ni Rais Samia. Ni mwenyekiti wa chama gani taifa? Wa chama gani? Chama gani? CCM. Anamteua huyu kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi taifa. Va. Sikiliza, nifuatilieni vizuri sana wapendwa, sawa? Alafu huyu Samia huyu rais anamteua huyu kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anayeratibu masuala ya uchaguzi nchi nzima. Sawa jamani? Alafu huyu mama Rais Samia huyu anamteua huyu kuwa mkuu wa wilaya ya Sumve. Si hii ni wilaya? Na kuna mkuu wa wilaya na kuna halmashauri. Alafu huyu Mheshimiwa Rais, sogea huko. Sogea huko. Alafu huyu anamteua huyu kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Sumve. Mnaelewa nachosema? Zimeisha, sio? Alafu huyu ni mwenyekiti wa CCM, njoo njoo. Huyu ni mkuu wa wilaya yuko wapi? Huyu halmashauri ya wilaya ya Kwimba, samani. Huyu ni DC yuko wapi hapa? Mkuu wa wilaya ni wewe. Huyu ni mwenyekiti wa CCM, kaa nyuma mkuu wa wilaya. Alafu wewe ni OCD, kaa pembeni pale. Huyu ni OCD. Taambia. Alafu huyu ni afisa usalama wa taifa wa wilaya. Sasa hawa, huyu mwenyekiti wa CCM Huyu DC yuko chini yake. Na ndio maana huyu ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Si mnafahamu hicho jamani? Yaani mkuu wa wilaya anaingia kwenye kikao ambacho bosi wake ni huyu, na yeye anaingia kwa cheo kinaitwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Huyu anamsimamia huyu afisa usalama njoo OCD, na anamsimamia huyu OCD. Huyu hajasomea masuala yoyote ya ulinzi, lakini kwenye kikao kile cha kamati ya ulinzi ya usalama wa wilaya, hawa ni wajumbe, huyu mkurugenzi ni mjumbe, na huyu ni bosi wa hawa, alafu huyu ni msimamizi wa uchaguzi, alafu huyu mwenyekiti wa CCM ni bosi wa huyu, alafu huyu yeye ndo anaongoza kamati ya ulinzi wa usalama, na hawa wote ni wasimamizi wa uchaguzi. Alafu kuna kierere mmoja anaitwa mtendaji wa kata ambaye yeye anasimamia uchaguzi kwenye kata. Alafu kwa mtendaji wa kata bosi wake ni mkurugenzi, si mnafahamu? Alafu kwa huko chini anayesimamia uchaguzi siku kwenye kituo ni mtu anaitwa mwalimu. Yule mwalimu ameajiriwa na mkurugenzi. Hiyo ndio mfumo wa tume ya uchaguzi iliyopo sasa. Sasa sisi tunamwambia Samia, hii timu yote haya ni ma CCM. Hapa Simba na Yanga wakicheza, Manara akawa refa, huo mpira hautakuwa huru. Tuna ama naongea uongo? Sasa tukimwambia hivyo ananuna, ataki. Sasa Sumve nawauliza, kwa sura hii ya timu inayosimamia uchaguzi katika nchi hii, hapa kuna uchaguzi huru? Tunavyosema no reforms no election, tuko sawa sawa ama sisi ni wapumbavu? Sasa Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Mnaweza mkaacha vifaa vyangu hapo mkashuka chini. Namalizia. Wekeni vifaa vyangu hapo. People. Jamani, mmenielewa kwa wapiganaji masela wangu? Nimeeleweka? Jamani, hapa vipi nimeeleweka? Kule nyuma masela vipi mmeelewa? Okay, sawa. Sasa maana yake nini? Maana yake nisikize kwa makini. Hii ndio mfumo wa uchaguzi wa nchi hii. Chama chetu kinasema hatutaingia kwenye uchaguzi. Sio tutazira uchaguzi, tutazuia uchaguzi kwa kuhamasisha maandamano ya amani, jumuiya za kimataifa, misikiti, makanisa, waelewe hoja ya msingi ya uchaguzi huru na maana yake katika utawala bora wa nchi. Sasa mimi nawauliza, sasa baada ya kusema hivyo, CCM wakaona Chadema isipoenda kwenye uchaguzi kutakuwa kuna vuguvugu la uchaguzi, tutakosa uhalali wa serikali yetu kimataifa. Unasikia kuna watu wanaitwa G55, umeshawasikia? Au msiwaite G55, wanaitwa wapumbavu 55. Hebu rudia, wapumbavu, hebu rudia, wapumbavu 55. Sasa hawa watu hawa wanatengenezwa pembeni na serikali ya CCM ili waanze kuzunguka nchi nzima. Wanaambiwa hivi, nendeni kwenye uchaguzi. Wamepewa na magari, naambiwa wamepewa na magari, chama hicho kimepewa na magari. Kile chama cha Shimrungwe wa Ubwabwa, si mnakijua? Eti leo kina helikopta. Si CCM hiyo? Sasa wale wanajipanga kuja kutembea nchi nzima. Lengo lao ni moja. Kama Chadema isiposhiriki uchaguzi, uchaguzi utakosa uhalali. Uchaguzi ukikosa uhalali, serikali ya Tanzania inaweza isitambulike kimataifa. Isipotambulika kimataifa, watakosa misaada na mahusiano ya kimataifa, nchi itakuwa ya kipumbavu. Wanatengeneza vuguvugu la vyama vyao, wanavipa pesa, na ndio unasikia G55, wapumbavu 55, yani maana yake wapumbavu 55 wanaenda kwenye chama kingine cha siasa. Wengine walikuwa viongozi wakati utawala uliopita wa Mwenyekiti Mbowe, na wengine wameondoka leo huko Kilimanjaro. Mimi nikaandika kamati kuu ya mbinguni inaendelea kufukuza wapumbavu ndani ya chama chetu ili tubaki sawa sawa. Kamati kuu ya mbinguni inaendelea na hiyo kazi. Na tumuombe Mungu kamati kuu ya mbinguni iendelee kufukuza hao watu. Tungefukuza sisi, mgogoro ungekuwa ni mkubwa zaidi. Ila Mungu anafanya kazi yake vizuri. Sasa kwa sababu siasa imekuwa na madalali na wafanyabiashara na matapeli hata ndani ya upinzani, mnachopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba chama mnachokiunga mkono nchi hii cha upinzani ni chama kimoja tu, Chadema. Na nyie ni mashuhuda, tumelipa gharama kubwa sana kwa ajili ya kupigania usawa wa nchi hii. Wengine wowote wakija, sikiliza, Sio hebu tukawasikiliza wanasemaje. Mnapoenda kwenye mikutano yao wanapiga picha. Zile picha zinatumika kulegitimize, kuhalalisha kwamba wanakubalika, kwa sababu zile picha hakuna mtu ameandikwa mimi nimekuja kusikiliza tu. Kwa mkiwa kwa wingi kwenye mikutano yao wanaonekana wanakubalika, wanatumia hiyo fursa kutengeneza wizi wa kura na kimataifa kusema kwamba kiko chama kingine cha upinzani, kumbe ni chama cha CCM. Na waomba hawa wapumbavu 55 watakapopita msiende kwenye mikutano yao. Na ushauri wangu wa mwisho, msishiriki na siasa ya chama chochote isipokuwa chama Chadema, kwa sababu CCM mmekaa nao miaka mingi, maisha yenu ndo haya. Mwisho, mmeona nimevaa t-shirt imeandikwa tone tone. Tone tone. Hapa tumefika kwa michango ya mafuta midogo midogo. Tunaomba mtuchangie michango. Chama chetu kinatafuta watu milioni 1 ama milioni 2 wa kutupa shilingi 2000 kila mwezi. Tukipata watu milioni 2 wa kutupa 2000 kila mwezi, watakuwa wanatupa shilingi bilioni 4 kila mwezi. Sikiliza, tukipata bilioni 1 kila mwezi, Nchimbi anameza ulimi. Nchimbi atameza ulimi, Majaliwa atameza ulimi. Tutawapelekea moto kupita kiasi. Leo hapa tuko watu watatu, viongozi watatu wakubwa. Yuko Wenje, yuko Mnyika, niko mimi. Kimsingi hapa alitakiwa baki Mnyika na viongozi wa mkoa pamoja na wilaya. Mimi labda niwe sehemu nyingine na Wenje sehemu nyingine, kwa sababu tunatosha kujenga hoja na kujieleza. Lakini kwa sababu ya uchumi mdogo na rasilimali ndogo, tunajikuta tunatembea kwa pamoja watu wote. Naomba watu wa Sumve, tunaomba mtusaidie pesa kabisa. Sisi sio tu tunatoa pesa zetu, tumelipa gharama mpaka ya uhai wetu. Nafahamu mimi nilikimbia nchi mwaka 2020, si ndio? Mimi nilikimbilia Canada, lakini sikuwa muoga, nilisikia sauti ya Bwana jamani. Lema, mchukue mama na mtoto uende mpaka nchi nitakao kuonyesha, ukae huko mpaka nitaka. Wewe ukisikia sauti ya Bwana unafanyaje? Kuna Wakristo hapa? Yusufu nesi alisikia sauti ya Bwana huko Israeli huko. Yusufu, mchukue mama na mtoto uende naye mpaka nchi nitakao kuonyesha. Mimi nimekaa Canada huko. Baadaye Roho wa Bwana akanifuata tena, Lema, yule aliyekuwa anataka roho yako na mtoto hayupo, yuko Chato amelala. Sasa unaweza ukarudi. Sasa leo niko Sumve. Kwa hiyo haukuwa uoga. Tunaomba nyie ambao hamwezi kutembea kama sisi, tunaomba tutembee na pesa yenu. Chukueni simu zenu za mkononi. Chukua simu yako ya mkononi. Andika namba hii ya M-Pesa kwa ajili ya Masela kule, chukua namba yako ya simu. Chukua na weka namba ya simu. Weka namba ya simu. Andika 0744. Chukua namba ya simu. Kama hujaandika nitarudia. 0744 44 69 69. Narudia. 0744 44 69 69. Hiyo namba andika hivi, save kwa jina la Chadema M-Pesa. Kijana msela wangu, ukiwa baa unaagiza bia ya kwanza, bia ya pili, rushia shilingi 2000 kwenye chama chetu. Unaweza ukafikiri uko peke yako, kumbe mko milioni mnakuwa mmechangia chama. Tunapata mafuta ya kutembea, tunapata mafuta ya kuzunguka dunia nzima kusaidia nchi yetu kuwa nchi bora. Ukiwa mahali popote, na usiseme umetuma mara moja, jikumbushe kila mwezi ama kila wiki, tuma pesa. 1000 kitu gani? 2000 kitu gani? 5000 kitu gani? Lissu yuko jela, alipigwa risasi mwili mzima, amefanyiwa operation 25 kwenye mwili wake, anatembea na vyuma, yuko magereza kwa ajili ya kutetea watu, sio kwa ajili ya kutetea familia yake. Ni kilema, mguu mmoja mfupi, mmoja mrefu, yuko jela. Mimi leo niko hapa, familia yangu haiko nchi, iko Canada. Si mimi watoto wangu hawasomi shule zenu, mke wangu atibiwi shule zenu, lakini naonea huruma wanangu hao. Ili kesho iwe njema lazima nilipe bei. Tunakuomba mtu asumve, be concerned, jali kidogo. Kama huwezi kukimbia, tembea na sisi. Kama huwezi kutembea na sisi, tambaa na sisi. Hata maombi. Lakini haya magari haya, kuna wale wanasema mheshimiwa, tuko pamoja, tunawaombea. Haya magari yanataka maombi na mafuta. Mheshimiwa Wenje, karibu sana.
Uongee na watu wa Sumve na ile sheria ya mikutano wakati ambao sio kampeni izingatiwe. Karibu sana. Na tafadhali naomba ukumbushe ile namba yetu tena ya M-Pesa ama katibu mkuu ataikumbusha. Asante sana.
Asante sana. Sumve people.